Jazakallahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ama masala yangu shekhana, mimi si katika wanafalsafa, lakini ile swala letu lile la Mwenyezi Mungu kupotosha ya shekhana, hapo kabisa mimi sikubaliani kabisa, yake hili silioni. Subhanallah, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Naam, nilikuwa nimeuliza, niliwahi kuuliza wakati mmoja, je, katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake kuna hata moja ambalo linaloonyesha au linalosema yeye ni mpotoshaji, ni mwenye kupoteza? Manake kuna katika majina yake tunapata sifati zake nyingi na yako mengi, mashaallah, na yeye ni mjuzi wa yote yaliyopo, lakini sijawahi kusikia hata moja ambalo linalosema kama yeye ni mpotoshaji, mwenye kupoteza, anayepoteza. Lakini tumesikia mengi Ar-Rahmani, Ar-Rahim, Al-Karim, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Ar-Razzaq, mwenye kuongoa, na hakuna sehemu hata moja ambayo tumesikia, nimewahi kusikia katika Qur'ani anasema kama nini, tumemkuta yuko katika njia ya sawa tukampotosha au tukampoteza, bali nafikiri labda tumemjaribu hivyo na tulimuongoa, tulimkuta hivi tukampeleka katika hali nzuri, au tulimkuta katika hali mbaya tukamweka katika hali nzuri. Hakuna hata sehemu moja Mwenyezi Mungu anasema labda tulimpoteza, tulimkuta kwenye hali ya sawa tukampotosha, tukampoteza, kitu kama hicho.
Sawa. Usiendi mbali. Usiendi mbali, kuna swali naweza nikakuuliza, sijali, naweza kalisahau, maana maswali yako yako takriban matatu au manne.
Naam. Naam.
Kuna yenye naweza nikasahau kutokamana na baadhi yanastahili kunukuliwa.
Naam, ndio.
La kwanza umesema ni masala yetu mpaka hivi sasa bado haujakinaika Aba Muhammad Siddiq kuhusu Allah kupoteza.
Naam. Naam.
Ukasema wewe sio katika wana wa falsafa. Alhamdulillah, Allah amekuokoa nao, maana wako watu wazuri wamejitahidi, walijitia kumeza falsafa, wakataka kuitapika ikawa korome haikutoka.
Naam.
Wallahu almusta'an. Ukasema kwamba haujaelewa, haujakubali kama Allah anapoteza.
Naam.
Nitakushauri katika hii point, ushauri nadhani sijawahi kushauri bidhat katika haya masala. Naweza kuwa nishashauri sana kwenye madarasa yangu mengi, hata leo nimeanzia ushauri huyo darasa la leo, lakini sijakushauri katika haya masala. Nataka nikushauri katika haya masala. Na kwa kweli sikasiriki wana Siddiq kama jinsi unavyonielewa. Mtu kama kwenye darasa kuelewa kitu akaniambia mimi sikifahamu au sikikubali kwa sasa, sikasiriki wala simtii dosari. Simtii dosari kwa sababu hii ni elimu na hii ni dini yetu ya Kiislamu, na hilo hata maswahaba waliwahi kulifanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Mtume akamwambia Umar, inabidi mimi ndio niwe wa kwanza, unanipenda kuliko kila mtu. Umar akamwambia Mtume, nakupenda wewe kuliko kila mtu isipokuwa nafsi yangu. Mtume atanisamee kwa hilo. Nakupenda kabisa kuliko kila mtu, kuliko mama yangu, kuliko baba yangu, kuliko mke wangu, kuliko mtoto wangu, lakini kuliko nafsi yangu siko tayari. Mtume akamwambia la ya Umar, la, bado hujaamini vizuri, hujaamini. Umar akabaki anajiwaza. Mtume akamwambia lazima ubadilike, badilika. Mtume akumkasirikia Umar, kumbe kuna mtu mwingine anampenda kuliko mimi. Kama kisi baadhi ya watu wanakasirika kwenye baadhi ya madeba, hata baadhi ya mashekha, hata baadhi kwenye magrupi tunaona kutana mtu anakasirika na tukanana. Sio vizuri kutukanana shekha, hata kwenye debate usitukanane. Mwambie mtu maneno mazuri, akikusikia alhamdulillah, kama akusikia basi ushafikisha shekha, tusitokasirika sirika. Umar akajifikiria, nimpende kuliko nafsi yangu, yani kama hivi akija mtu kuniua na yeye akanichagulisha, nijitoe mimi nife ya sife. No. Umar akakataa, akili anakataa, akili logic inakataa, falsafa inakataa. Anambia kama eti Umar alikuwa mwana falsafa, mtu mmoja ameniambia. Basi Umar amejifikiria vizuri kwa logic yake, akafikiria kama sio yeye ningeingia motoni, na moto ni milele. Huyu wallahi ni zaidi ya nafsi yangu.
Akamwambia Mtume, al-an, hivi nakupenda kuliko nafsi yangu. Mtume akamwambia, al-ana ya Umar, hivi ndio umekuwa mwaminifu kweli Umar. Hichi kisa kinatupa faida kwamba kuna wakati mtu akawa na vikwazo vikasababisha asielewi baadhi ya mambo, aeleweshwe, na kama hajaelewa hicho kipindi msameheni, huenda kesho akaelewa. Hii kisa kinatuonesha Mtume alikuwa ni mwalimu aje, alikuwa ni mwalimu hana jazba. Na si tuwe hivyo Sheikh. Akija hata Muislamu wa kawaida akakubisha kama Sheikh sikubali, mwambie ukubali, dalili ni kadha wa kadha wa kadha, wa wakil amrahu ila Allah, muachie mambo yake kwa Allah na uombee dua, huenda kesho akaongoka maskini. Kwa hiyo nitakushauri hivi sasa, sidepo utaweza kulishikilia ni kauli ya Allah aliposema kwenye suratu Ali Imran, walladhina fi qulubihim zaygh fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina. Watu wenye maradhi kwenye nafsi zao huwa wanafuata vitu ambavyo hawavielewi, wanavijadili, na mwenye kuelewa tafsiri yake ni Mola mwenyewe, Mola mwenyewe. Lakini wanaelimu wanasema tumeamini yote ni kutoka kwa Mola. Kisha hapa pako deba ndefu na pako mjadala kwa wana wa tajwid. Wana wa tajwid wako na mkokotano hapa wakina Imamu bin Jazari, wana mkokotano hapa kuhusu alwaqf walwasl, wakina al-Imamu al-Mihi katika tajwid wana mkokotano hapa kuhusu wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna. Wako wana mkokotano hapa. Huu mkokotano unauleta kwa sababu utafaidika sana. Je, hapa ni kusimama au ni kuendelea? Ikiwa ni kuendelea itakuwa maana hivi, wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm. Hayo mambo ambayo hayaeleweki, hawajui tafsiri yake isipokuwa Allah na wana wa elimu. Lakini ukisimama maana yake itakuwa ni hivi, wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna. Hawajui tafsiri yake isipokuwa Allah na wana wa elimu, hawajui na wenyewe, lakini tunasema tumeamini. Yani maana yake kuna vitu ambavyo sisi hatudiriki kwa logic, kwa akili yetu, akili haidiriki. Lakini tuseme aje? Tuseme tumeamini. Maadamu haya ndio kisi Allah alivyosema, basi mimi naamini. Japokuwa akili yangu haijaelewa, naamini. Na hiyo ndio ilikuwa ni jumhur ya watu tajwidi zamani. Ukitazama misafu ya zamani utakutana hapa pako kalam, pako kalam. Lam maana yake katika alwaqf kwenye elimu ya tajwidi ni makosa kusimama. Kwa hiyo misafu ya zamani mingi ilikuwa wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, lazima usimame hapo. Warasikhuna fil ilmi yaqulun, hajui tafsiri isipokuwa Allah, na wana wa elimu hawajui tafsiri, wenyewe tu wanakubali japokuwa hayadiriki, hawayajui. Wewe ni mwana wa elimu vipi mimi na wewe mtu wa kawaida? Lakini hivi sasa wana wa tajwidi wengi wanasema inajuzu kuendelea, na Sheikh wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi akasema inajuzu kuendelea. Kwa hiyo faida yetu tunapata hapa ni kwamba kuna mambo hatuwezi kuyadiriki kwa akili zetu. Sisi tu tunatuhumu kwanza akili zetu, tunasema maadamu ndio kisi Allah anavyosema basi mimi nakubali. Kwa sababu kuna aya ndugu yangu za kuhusu makadara na kuhusu Allah kupoteza watu, ni vigumu kuzifanya tawili, kuzibadili ni vigumu. Nishawahi kuzitoa baadhi. Ni vigumu kukataa kwamba Allah hapotezi ukizisoma hizi aya. Mfano, chukua hii aya ya suratu, napenda kuitoa sana hii. Tatoa tatu za haraka haraka kwa leo. Katika suratu Hamim Sajda, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, walau shi'na la'ataina kulla nafsin hudaha, tungetaka kila nafsi tungeipa uongofu, tungetaka. Maana Allah akitaka anaipa kila nafsi na kuwa ni Muislamu mzuri. Walakin haqa alqawlu minni la amla'ana jahannam, lakini misha hukumu lazima jahannam itakuwa na wenye nayo. Hii aya katika suratu Hamim Sajida aya 13 ni vigumu kukataa kama Allah hapotezi, iko wazi sana. Aya ya suratu Yunus aya ya 99 mpaka aya ya 100, Allah anasema walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia, Allah angetaka wangeamini wote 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 ardhini wangeamini. Afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin, unataka kuwakirahisha watu wawe waaminifu. Wa makana linafsin an tu'mina illa biidhnillah, nafsi haiwezi kamini mpaka Allah atake. Wayaj'alu rijsa ala alladhina la yaqilun, Allah anajalia najis kwa watu wasiokuwa na akili. Katika suratu Al-Kahf Allah tabaraka wa taala akasema pia eti waman yahdi llahu fahuwa almuhtadi, Allah akimuongoza mtu huyo ameongoka. Waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida, na Allah akimpoteza mtu huwezi kupata mwenye atamuongoza. Acha tuongeze zingine, waman yahdi llahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahum awliya. Hii ni kama tu suratu Al-Kahf, lakini na kusudia nyingine kidogo imepanua zaidi katika suratu Az-Zumar. Suratu Zumar, Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Zumar eti waman yudlilillahu. Mtu anasema yeye suratul Kahf Allah hayupo, huenda sio yeye ndo anapoteza, na suratu Isra. Lakini sasa hii Allah anajiweka waman yudlilillahu fama lahu min hadi, waman yudlilillah, na yule ambaye Allah atampoteza, fama lahu min hadi, hakuna atakayemuongoza. Hizi ni aya ambazo ziko wazi sana kama Allah anapoteza. Kumbe ni mtu tu kusema amanna bihi kullu min indi rabbina, nimeamini yote kutoka kwa Mola wake, kwa Mola wetu. Siku alhamdulillah utaelewa kiakili safi, lakini maadamu hujaelewa, wewe tuhumu akili yako ukubali aya. Kuna swali moja uliliweka, hujawahi kuliweka. Mbona kuna majina ya Allah mengi mengi hatujaonaga al-mudhilli, al-mudhill, hatujaonaga jina la Allah al-mudhill, mpotezaji. Subhanallah. Kwanza majina ya Allah yanakuwa ni asma alhusna wasifatu alula, anakuwa na sifa nzuri nzuri na sifa na majina, anakuwa na sifa nzuri na majina mazuri, na ndio maana utakutana majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala yenye tunajua na tusiyojua ni mazuri mazuri. Naam, pako sifa hata ambazo wingi wake ni mbaya, Allah amejisifu kwazo kwenye Qur'ani, lakini hakujiita majina kwa hizo sifa. Mfano wa makaru wa makara Allah, wakafanya vitimbi, Allah akawafanyia vitimbi. Katika jina la Allah hakuna jina al-makir, mfanya vitimbi, hamna. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wanamdanganya Allah na anawadanganya. Katika jina la Allah hakuna eti kuwadanganya. Kwa sababu majina ya Allah wingi wake yanakuwa ni mazuri, ingawa ile sifa kwa Allah inaweza ikathibiti. Mfano kupoteza, Allah anapoteza, lakini ile jina hatuwezi kumuita Allah ni mudhil, mpotezaji, kusema jina yake ni mazuri. Pia neno kupoteza kiufupi ni neno ambalo uwinje wake si heshima, na ndio maana Allah akamkatalia hilo jina, Mtume akamkatalia hilo jina. Allah akasema washaru laisa ilaika, shari haitoki kwako, shari haitoki kwako. Kwani kwa sababu shari ikiwa kwa mwanadamu imetoka kwa Allah kweli, lakini kwa Allah si shari, kwa Allah si shari. Kama gisi ilivyo hata katika dunia, anza akakufanyia shari mzazi, anakupiga wewe unaona kama ni shari, ananichukia, kumbe yeye anakupiga sababu ya masomo. Siku utakuwa mkubwa ndio utasema oh, mzazi nilikuwa namchukia, kumbe alikuwa anatakia kheri. Baba anamchukia, baba anapenda kutupiga, baba anakupigia, anataka mpate adabu, mnamchukilia bure. Mtakuwa wakubwa mnafanya sasa, ai kweli kheri. Na Allah alimuumba Ibilisi. Ibilisi hakuna mtu anakataka shari.
Na ndio alimuumba. Aliumba manguruwe ni shari. Aliumba uchawi ni shari. Aliumba shirki ni shari. Aliumba zina ni shari. Na anasema kwenye wallahu khalaqakum ma ta'malun, Allah alikuumbeni na mnavyofanya. Lakini kutoka kule kwa Allah si shari, ikifika kwetu ndio shari. Kivipi? Kwa sababu inaweza kafika kwako wewe lile janga ukalifanya ukatubia, au ukalifanya mwingine akaliona akaathirika, akawa mwema, akawa mcha Mungu, ikawa ni kheri. Kwa hiyo kwa Allah inakuwa sio shari, kwetu ndio inakuwa ni shari. Na ndio maana kuna majina ya Allah ya kuashiria kwamba yeye ndio anaongoza, anampoteza mtu, lakini ni jina lizuri. Mfano katika majina ya Allah tabaraka wa taala ni Al-Muqtadir. Al-Muqtadir maana yake anajigamba kwenye Qur'ani, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Al-Muqtadir anafanya kila kitu, kwa kila kitu ni mpangaji. Kwa hiyo mtu akipotea akiongoka, Allah ndio alipanga, kwa sababu hilo jina ni lizuri na linaonyesha uwezo na nguvu za Allah. Lakini al-mudhil inaonyesha udosari, ashirir mwenye shari inaonyesha dosari, japokuwa vitu vyote ambavyo tunavyo duniani Allah ndo aliviumba. Allah tabaraka wa taala anajigamba kwenye Qur'ani fa'al likulli shay, anafanya kila kitu. Allah anajigamba kwenye Qur'ani anasema anafanya takayo, anafanya takayo. Allah anajigamba kwamba hakuna kitu kinaweza kuwa duniani isipokuwa yeye atake, kizuri au kibaya. Sasa hayo ni ni majina ya heshima, na ndio maana hata Mtume alipokuwa akijikurubisha kwa Allah akimwomba dua usiku, alikuwa anataja viumbe wake watukufu, Rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil. Hawezi akataja katika kukurubisha kwa Allah kwa vitu viumbe vyake vibaya. Mfano anataka kumwomba Allah dua aseme Rabba shayatin, Rabba alkhanazir, e Allah mola wa manguruwe, e Allah mola wa mashaitani, e Allah mola wa wazinifu, e Allah mola wa washirikina. Hapo nakuwa sio adabu, japokuwa kweli yeye ndio mola wao, washirikina Allah ndio aliwaumba, si ndio hivyo? Nguruwe ndio Allah aliumba, kila kitu ndio akiumba, lakini usiseme hivyo, usijikurubishe kwa Allah kwa majina. Na mpaka hadithi inasema rabba samawati wa ma adlalna, mpaka rabba shayatin wa ma adlalna. Hii ni hadithi, ni dua uko naomba unapoteremka kwenye kijiji, lakini siku nazungumza kuhusu kujikurubisha kwa Allah kwa viumbe wake vitukufu. Ni kama hivi duniani uko na mzazi wako, mzazi wako hauwezi ukamwambia baadhi ya mambo yenye alifanya yeye kutokana na adabu. Mfano unamwambia mzazi wako, bwana, mimi nataka kuchumbia lakini nakosa mistari. Ulimpigia mistari mama yangu yaje? Ni utovu wa adabu, unamtovokea mzee adabu. Ijapokuwa kweli mzee alipiga mistari tawaje, lakini sasa unaenda kumuuliza. Kuna baadhi ya watu wanakuwa wanatuuliza, bwana, sasa mbona umekawia chooni, ulikuwa unafanya nini? Hii ni swali kweli, nilikuwa nafanya chooni? Au mfano mmekaa na watu wakubwa, ghafla tu ameponyokwa mtu mkubwa akaponyokwa, sauti hiyo, mazingira akachafuka. Labda ni mzazi wako atamwambia, mzee, na wewe unamwaga mambo. Kuna watu wanafanya hivyo, lakini sio katika adabu. Wallahu a'lam.